Maana ya Azam Sports Federation Cup. Hivi ndivyo ambavyo shangwe la mashabiki wa Lunyasi, mnyama mkali wa mwituni, wekundu wa Msimbazi Simba, wakiwa wanapiga Kigoma, burudani, shangwe, nyimbo na nderemo zikiwa zinaendelea hapa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam baada ya ushindi waliopata magoli 4 dhidi ya wana Kimanumanu African Sports kutokea kule jijini Tanga. Kigoma hicho cha kuiona Simba robo finali. Kigoma cha nane, Kigoma cha mwana King Faida akiwa anaongoza kila kile ambacho kinaendelea hapa. King Faida huyo na mzigo wake na shughuli yake ikiwa inaendelea kama kawaida, hana baya, na hapana shaka ni namna ambavyo inaweza kuashiria maandalizi kuelekea kwenye mchezo unaofuata ambao wanacheza Jumanne dhidi ya Vipers ya kutokea kule nchini Uganda kwenye mchezo wa hatua ya makundi ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Mnyama Simba Lunyasi yuko vitani ligi ya mabingwa barani Afrika kuiwakilisha nchi kwenye michuano hiyo akiumana dhidi ya Vipers tarehe 7, lakini baadaye pia atakwenda kuumana dhidi ya Horoya. Burudani hii hapana shaka ni maandalizi ya jinsi gani ambavyo wanahitaji kwenda kushuhudia kile ambacho wanaweza kukipata katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya tarehe 7 ya mwezi Machi mwaka 2023. Ni Jumanne ya wiki ya kesho. Hapana shaka yoyote ile, burudani ni mwake mwake kweli kweli, na hapa ndivyo ambavyo unashuhudia hivyo shangwe hilo la mashabiki wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, akiwa kinaonyesha namna ambavyo burudani zinavyoendelea, akiwa anaonyesha ule ukubwa wa aina yake, na shughuli hii inasimamiwa na King Faida, mtaalamu wa Kigoma cha wekundu wa Msimbazi Simba, akiwa anaonyesha, lakini pia burudani pia zikiwa zinaendelea na shughuli zote zikiwa zinaendelea na maisha yalivyo. Tuzungumze na Mary OG, tuzungumze na Mary OG. Mary, mambo mzima?
Poa mama, mzima.
Uko fresh?
Niko fresh sana.
Mambo yanakwenda? Uzi mkali umekupendeza, hongera sana.
Mungu ni mwema. Sana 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 sana, huu hapa, huu hapa.
Mbili. Tuambie, mmepata ushindi kwenye mechi ambayo mlikuwa mnahitaji ushindi dhidi ya African Sports.
Ndio.
Unaionaje mechi yenyewe?
Mechi ilikuwa nzuri. Africa Sports sio wabaya, lakini wameshindwa tu upande wa umaliziaji, lakini hao sio wabaya, wamecheza vizuri, lakini tumewazidi mbinu. Yes.
Inatafsiri nini kuelekea kwenye mechi ya Jumanne?
Tuna matumaini mazuri kwamba tunaenda kufanya vizuri zaidi. Kama ulivyoona mpira umepigwa mwingi, vijana wamecheza vizuri, kwa tuna imani kwamba mechi inayofuata tunaenda kucheza vizuri zaidi.
Uwepo wa wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi. Nimeona Banda ameingia kwenye kikosi leo. Nimemwona mchezaji wenu mpya Mohamed Musa, bila shaka sikosei, na bahati nzuri amefunga goli. Performance inaonyesha, inaashiria nini kwenye kikosi cha Simba?
Yaani ashiria nini? Kwamba wachezaji wetu wote wako kwenye ubora. Ndio maana muona Peter Banda leo amecheza mpira mwingi, amecheza mpira mzuri sana. Ndio unajua kwamba wachezaji wetu wote wako vizuri. Hakuna mchezaji ambaye ameregea regea kama wale upande wa pili. Wachezaji wetu wako vizuri wote.
Mary, mimi nikushukuru sana, nikutakie ushindi mwema. Bana, ndivyo ambavyo wanashangilia hivyo wachezaji, mashabiki wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba hapa katika dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam.